Pori la halmashauri, mimi naita pori, kuna upotevu mkubwa sana wa fedha huko. Kwanza mifumo, kuna taarifa hiyo POS inayokusanya huko kabla huyu Tausi kuwekwa huko. Watu kama ameondoka kazini kwa kustaafu, ameondoka kazini ametenguliwa, anaondoka na hicho kimashine cha POS. Kwa hiyo halmashauri inakusanya wanavyoona. Ukiwauliza wanasema POS ameondoka nayo fulani. Sasa huu mfumo ambao mtu anaweza kuondoka nao ukawa haki yake na ni yake, ebu jitazameni vizuri. Lakini ulaji wa pesa mbichi ni mkubwa sana kwenye halmashauri. Waziri tulizungumza juzi nadhani au jana, nataka ule mradi ulionambia unakwenda huko, pamoja na hiyo Tausi, pamoja na mapungufu tulioambiwa hapa kwamba Tausi inayo mapungufu yakarekebishwe, na ulaji wa pesa mbichi halmashauri uondoke. Lakini matumizi ya EFD halmashauri kule wanajihisi hawahusiki kabisa na kusimamia matumizi ya EFD katika maeneo yao. Wanaona ni jukumu la TRA moja kwa moja, si la kwao. Lakini kwa upande wa pili tumesikia hapa kwamba hata taasisi za serikali zinafanya manunuzi haziombi risiti. Sasa tukifikia hatua hiyo, si serikali, mtu binafsi tutamwambia nini? Au hizi taasisi zinazofanya hivyo wana ulimi kweli wa kumwambia mtu binafsi omba risiti unaponunua kitu? Haiwezekani. Kwa lazima tukasimamie, tubadilike katika hayo, tukabadilike sana, tukabadilike katika hayo. Lakini halmashauri nako kwenyewe huko matumizi ya fedha za maendeleo, matumizi ya fedha za UVIKO, na kwenyewe kuna wanaume waliojaribu. Thank God TAKUKURU wamepita, watakwenda kutujibu huko, aidha wazilipe au wawajibike, hizo fedha zikalipwe. Kama umechukua leo utalipa kesho kutwa, msururu wa mambo ya sheria yakimalizika, lakini lazima walipe.